Mimi nimekuja hapa kwa ajili ya kisomo cha mama yake mwenzetu ambaye ni mwana tasnia ya filamu, anaitwa Vanita Omari. Kwa hiyo ni kwa ajili ya kisomo cha mama yake mzazi ambaye alifariki miaka mingi tu iliyopita. Mimi binafsi yangu najisikia faraja kwa sababu sisi sote ni ndugu tu. Kuwa Muislamu, kuwa Mkristo ni sawa tu kama watu wote tunataka kwenda Kariakoo, alafu wewe utatumia usafiri binafsi, mimi nitatumia daladala, mwingine atatumia pikipiki, lakini wote njia yetu ni Kariakoo. Kwa hiyo mimi najisikia amani kujichanganya na wenzangu na nikiwa nimevaa hivi sasa. Mimi kidogo nilikaa mbali na filamu kidogo, nilikuwa nimehamia upande wa pili wa dubbing. Kwa hiyo kwa kipindi ambacho pia sikuwepo nilikuwa niko Beijing kikazi, lakini nimerudi, si ndio? Ndo ninaanza sasa. Kwa hiyo niko tayari kufanya kazi kama msanii wa filamu. Binafsi sijaandaa filamu yoyote, bado naendelea kufanya dubbing. Kama nilivyofika tu hapa, sasa hivi niko Azam pia nafanya dubbing. Na bado tu najishughulisha na shughuli zangu binafsi na biashara zangu. Basi. Kwanza nawapenda kwa sababu bila wao hatuwezi kuwa sisi. Pili, tunaomba support yao kwa kile ambacho tutakavyokuwa tunaviandaa. Wakitushika mkono, manake na sisi ndivyo tunavyoweza kusonga mbele zaidi. Kwa hiyo cha muhimu sana ni ushirikiano wao. Nachokitamka ni kwamba bila wao sisi hatuwezi.